Mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba huliondoa, na kila tawi lizaalo matunda hulisafisha, lipate kuzaa matunda mengi zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa nguvu ya neno nililowaambia. Dumuni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama tawi lisivyoweza kuzaa matunda kwa nguvu yake lenyewe, lisipodumu katika mzabibu, kadhalika ninyi hamwezi msipodumu ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Adumuye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, kwa maana pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Asiyedumu daima ndani yangu anatupwa nje kama tawi, akanyauka. Watu wakayaokota matawi hayo, wakayatupa katika moto, yakateketea. Mkidumu ndani yangu na maneno yangu yakidumu ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na mtapewa. Katika hilo Baba yangu hutukuzwa, kwamba mzae matunda mengi na kuwa wafuasi wangu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.